Wakashuka na maguns, they were so muscular, nikaa mwili yako sasa jamaa ameshona.
Mm. Mm. Sijashona lakini. Eh, eh.
So jamaa akatoka wakanikujia, walikuwa highly armed by the way.
Mm. Mm.
So wakanishika wakanibeba juu na wako na torch wanakumulika.
Mm.
So I was told to remove all my clothes mpaka ya ndani,
Mm. Mm. Eh, ukuendethe kabisa.
ukuwe ndethe, ukuwe na suti ya Mungu.
Oh. Mm.
So nitolewe, nikatoa kila kitu, nikajaribu kubishana huyo msee nikimwambia bro, si hata uniache na boxer man, mi nakuwa na shida ya baridi.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia buda, huku si kwa masako, wewe toa kila kitu.
Mm.
Nikatoa kila kitu complete.
Mm.
Nilikaribishwa na mabare sana hiyo base mpya.
Mm.
Nakumbuka nilipigwa bare moja clean hapa bro, nili lose consciousness, nilizima bro.
Mm. Yeah.
Nikaanza kuulizwa mbona uheshimu rais,
Mm.
mbona unafanya hizi vitu, you should concentrate on your academic work, you should concentrate on your job.
Mm. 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 Iko Nini.
Iko nini?
Episode 529, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na saizi tuko na msee fulani ule alikuwa na trend kabisa around Christmas last year. Tuko na Billy Mwangi. Billy Mwangi ni ingekuwa US tungekuwa tunamuita abduction survivor. Billy Mwangi ni survivor. Ni aje Billy?
Poa sana bro.
Yeah, so vile tu nimesema wengi wetu tulikujua through stories of abductions, yes? So unaweza to take back to hiyo siku ilikuwa ni December 21st 2024.
21st, yeah, Saturday.
Ilikuwa ni sato.
Sato.
So inasemekanaga uli abductiwa kwa barber shop.
Kwa baba shop pale Embu.
Yeah. So nini ili happen? Like before that bongejwa 21st, wacha to go back. What had you done? Alafu ndio 21st ukajipata kwa shida.
Okay.
Mm.
Thank you by the way for the show, the invite manze.
Yeah.
Nimeona podcast iko fiti, studio iko top notch, and shukran sana by the way.
Asante, asante. Mm. Yeah.
So last year, ilianza last year,
Mm.
mimi nilikuwa najiita Psycho Sins back then.
Oh, yeah, nakumbuka. Hey, yes. Mm.
Na I used to be a very big, big wig pale X.
Mm.
Na followers nilikuwa nao wengi sana, over 80K.
Mm.
And so from there I was an activist.
Mm.
Naweka spaces, tunaongea story ya maandamano, tunaongea story how will youths will change this nation, because last year it was the worst year ever in Kenyan history.
Yeah. Mm. Mm.
So it started way back in March of last year.
Yes.
And nilikuwa napiga shughuli zangu pale X, naambia watu wa make sure tumetokea, we go fight for the nation and take back the nation to its safest place.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
So mi nimekuwa nikipiga activism yangu huko fiti sana with no violence, peaceful tu pale kwa X, naweka spaces na tweet huko, kukitokea kitu imehappen, kama kuna Gen Zs wameuliwa, I was posting, I was updating Kenyans, watu walikuwa wananifollow, others are sending their contribution kunisupport, kuniambia enyewe Billy, you are doing a good job, chukua za cabbage.
Mm. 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 Mm.
And so mimi miezi zilisonga songa bro, na hiyo ni March, tukaingia June.
Yeah. So in March. So ni March, of course, June protest zikakam zikaiva. Mm.
June ndo nilitesa sana. By the way, June ndo niligain lots of followers, wakafika 80K because of the movement.
Yeah. Mm.
Na watu hawakuwa wananifollow because of clout chasing ama anything, they were genuine followers. Wananifollow because wanaona Psycho Sins enyewe anafanya job. So nakumbuka there was one guy from Canada.
Yes.
Aliniambia, Billy, chukua 20K, umefanya kazi poa, baia watu maji wakienda maandamano, washikie nini, washikie mask nini, at least for their own safety and protection, of which I saw it was quite a human thing to do.
Yes. Yes. Yes.
So miezi zikasonga tu, miezi zikasonga, majenzi wakauliwa pale hivo.
I was posting everything, nilikuwa kwa ground nikiupdate each and every Kenyan wenye hawakuwa kwa ground kujionea mapicha, nikitumiwa pia na watu wengine pale kwa XDM na ziforward on X, wanani update story ya maybe kama ni Nyeri kuna maandamano huko, wananitumia, "Billy, nipostie hii, Billy, nipostie hii," and I was forwarding each and every post, each and every image that I get via my XDM.
Mm. Yes.
Hadi wa leo ukitaka kuni DM pale X, I normally reply.
Yes.
Mimi sikuangi na ile inferiority complex ya ati mimi siwezi reply ati juu mi ni big wig.
Mm. Mm.
So ndio ikafika on December.
Yes.
December, before hata December ifike, my account was being targeted.
Mm. Mm. Nini uko umedo specifically, like ulitweet?
Before hiyo time ifike, my account was being targeted na
Mm. Mm. Okay. How?
iliangushwangwa hiyo the big account 80K iliangushwangwa on oh, I can say August.
Mm. Okay.
August ndo waliangusha hiyo account via mass reporting.
Oh, okay. Mm.
Mass reporting ndo hiyo account ikaanguka.
Mm.
I tried to create a new one, zinaangushwa tu.
Mm.
Twitter inaniambia huwezi fungua account ingine with the same name, with the same email.
So hii ya kwanza anasema ilikuwa reported for what? Like what was the crime you'd committed?
I believe there were government agencies that were actually reporting my account because when I feel what Billy is doing, he's giving too much information to the people to see.
Mm. Yes. Yeah.
So from there nikanunua account. I bought an account, ikanishikilia ikafika hadi 24K.
Mm. Yes.
Sasa tukahit December.
Bought an account unamaanisha nini? Kutoka kwa mtu?
Nilinunua account kutoka kwa mtu.
Mm. Ilikuwa na followers wangapi?
So ilikuwa na followers 19K, a Kenyan account.
Yeah, a Kenyan account. Yeah.
So vile before December ifike, at least nili raise ikafika kitu 30K.
Mm.
So ndio December ikafika.
Mm.
I was in Nairobi that time, nakumbuka, but nikasema juu ni December, let me go home for the Xmas holidays.
Oh, okay.
Juu mimi Xmas mi hupenda kuspend time na wazae, with my bro huko Ocha Embu.
Mm. Oh, okay. So ulitoka Nairobi which date?
Nilitoka Nairobi on the first week of December.
Oh, first week of December.
First week.
Okay.
So nikatoka home fiti, nikatoka Nairobi fiti kuelekea home.
Mm.
Nikafika home fiti and hiyo wiki ikaisha. The second week
Mm. Mm.
ikaisha fiti.
Mm.
The third week sasa, hii ya 21st, before hata 21st ifike, hiyo wiki nyuma, bado nilikuwa tu pale kwa activism zangu pale on X, posting things, saying bado there is no change, hatuoni change hii nation bana, we need change.
Yes. Mm. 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 Yes.
Hii mwaka lazima iishe tukiwa tumeona vitu zinaendelea which will actually help save this nation.
Yes.
So watu wakaanza kupost hizi ma AI pictures za Kasongo and pale na kule.
Mm. Kasongo. Mm.
Mimi nilikuwa tu nacheza tu na retweet section, nacheza na retweet button.
Mm. Yes.
So nikiretweet ina hit sana, nikiquote ina hit sana.
Mm.
At the same time hiyo pia haikuchangia. The more yenye ilichangia ni Billy amerudi, Psycho Since amerudi, na bado amerudi na ile kitu alikuwa anafanya before, distributing information, civic education pale X.
Mm. Mm. Yes. Mm.
So unaona huyu jamaa tuli report account yake tena amerudi, kwani achoki?
Mm.
So wacha tumtafute.
Yes.
So it was on that 21st Saturday. Mi niliamka tu just like any other day kama leo, nikijua nakuja iko nini.
Mm. Mm.
So nikaamka fiti, I did my
Wacha to go back to AI kidogo. Ni AI gani unafikiria hiyo time unajua kuna ile moja unashare alafu damn, hii inaweza leta shida. Ni gani alikuwa kwa sanduku ama like ni AI gani ulishare?
Kuna moja nilikuwa nime retweet, of which saa hiyo ndo ilihit sana, na juu mi bado nilikuwa big week, ilikuwa tu hiyo amewekwa tu kwa the sanduku thing.
Mm. Mm. Yes.
Oh, ni ya sanduku sile ali funeral ati masoja.
Oh, kuna ilikuwa ya ka funeral, ilikuwa ka funeral.
Ile ni kama soja walking to the funeral, because that was an actual photo, but ikuwa inasemekana ni photo ya, I think ni either Moi ama Kibaki. Oh, ilikuwa hiyo.
So ilikuwa hiyo pamoja, zilikuwa mob, but the person who actually started alikuwa huyu jamaa wa kule anajiita Kibet Bull.
Mm. Mm. Yes.
So lakini yake ilikuwa Silhots, yake haikuwa AI.
Mm. Yes. Yes.
So hiyo pia naweza sema ilichangia, but kitu ingine pia ilichangia ni hii civic education na kubonga, kuleta information mingi sana kwa X yenye watu hawakuwa wanajua yenyewe this guy anajua hizi vitu aje, na is just a young man.
Yeah. Okay. Mm. Yeah. Okay. Well, so then wacha to describe like how far is the barber shop from home? Like alafu did you walk, ulicheck boda boda? Like hiyo sasa tuko 21st.
Ah, tuko 21st.
Yeah.
Nitapeleka mbele kiasi nisikuambie story yote.
Mm.
From 21st hapo kitu saa 8, I remember I told my dad, before saa ni saa 8, saa 8 I told my dad nitatokea town saa 9 to go get a shave, because Sundays mi hupenda kuingia nikiwa neat boy.
Mm. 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 Yes.
I've always been clean, so lazima nipige luku yangu safi niende church.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So akasema ni sawa, hata kuna game ya Chelsea na Man City itakuja kitu 3:30, so wendo umaliziwe ukam to watch na wewe.
Mm. Mm. We ni msa Chelsea ama?
Mi ni mse wa Chelsea, mzae naye ni mse wa Arsenal, but he was supporting Man City, alikuwa anataka itupige.
Okay. Yeah. Yeah.
So nikamwambia ni sawa, by the way, hiyo time tulikuwa tumebet na yeye so moja.
Naelewa. Mm.
Nikamwambia ni sawa, so moja ni credo, haina mambo.
Mm.
Haya, sasa tukafika, nikatoka hivyo, nikatoka keja, nikatembea all the way.
Mm. Nakuuliza like how many minute walk?
Chill kiasi. Nilitoka keja, nikatembea kwanza, nikafika town.
Mm. Yes.
I say hi to my friends as usual.
Mm.
Then from town nikachukua nduthi mpaka kwa kinyozi.
Mm. Okay.
Hiyo kinyozi iko place inaitwa Shakahola.
Mm.
Ni place ya jaba, lakini it's a good kinyozi by the way.
Mm.
I can say it was approximately from town 3 minutes only. 3 minutes.
Mm. The ride.
The ride, 3 only.
Okay. Mm.
Tukafika.
Mm.
Kufika nikalipa huyo msee na M-Pesa yangu, yeye akasonga.
Mm.
Mimi nikaingia kinyozi.
Mm.
Huko kuingia kinyozi naona there is a
Oh, watu.
flock of people wanting to, like, wanapanga laini ndo wanyolewe.
Yes.
And nikaambia huyo mwenye ananinyoa anajitanga Brayo, msee fiti sana.
Mm.
Nikamwambia bro, sasa mi niende home ama nigoje?
Mm.
Akaniambia Bili Bili, ui, ui, usiende, usiende.
Mm.
Wewe hata nitakurukisha, tulia tu hapo nje kwa bench, because hapa ndani naona kuko crowded na unaona venye watu huyu wamejaa, huyu anataka kuwekwa dye, ule anataka mohawk styles different different, hata mademo alikuwa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Nikasema ni sawa bro, we make sure umenirukisha laini. Nikatoka hapo nje nikaketi, nikachukua tu tenje as usual, nikaingia wapi?
Yes. Mm.
X.
Yeah.
By the way, hata before nichukue nilikuwa kwa space.
Mm.
So mi niko kwa space nikigain followers because account yangu najua ilikuwa imeripotiwa, so I was trying to come back again.
Ilikuwa space ya nani?
I had my own space.
Oh, yeah.
Yeah, nilikuwa nimeweka space.
Okay. Mm.
So niko kwa space yangu nikiangalia tu matweets hapo, nikisurf kiasi.
Na mnabonga juu ya nini kwa hiyo space?
Hiyo space tulikuwa tu tunaongea mambo na followers, gaining followers, because account yangu ilikuwa imeenda, so nilikuwa nataka wase wani follow tena back, turudi fiti.
Yes. Mm. Yes.
So kwa hiyo purukushani nikaona Fielder imepita tu as a normal car, usual car tu yenye hata huwezi jinini, huwezi fikiria mara mbili ati mbona imepita.
Mm. Yeah.
Ikapita, kumbe hiyo gari ndio ilikuwa inafanya surveillance, inaangalia huyo kijana anaenda wapi.
Mm. Mm.
So from there hii ikapita, I bet hiyo ndio ilikuwa inapeana information. Ikasema huyu kijana bado ako hapo nje ya kinyozi, nyi kamini, ametulia.
Mm.
So information ikawafikia, nikaona double cabin ikakam ya white.
Mm. Mm. Hii time bado uko kwa space, uko live bado?
Niko kwa space tu, mi bado nikisurf tu, nikiangalia ma memes, ma tweets.
Mm. Mm.
So from there double cabin ikakuja at a very fast nini speed, ikasimama instant, but haikuzimwa because it was on the move.
Speed. Mm. Mm. Mm.
Majamaa watatu wakatoka.
Hii time yote hujui ni juu yako.
Sijui ni juu yangu, hata nilikuwa nafikiria ni huyo best, ni huyo jamaa mwingine ako next to me ndio anakujiwa.
Mm.
Juu mi sikuwa, sijai ingia in any criminal records, mi si msee mbaya, sijai ingia hata police station, sijai feel any ati cell venye kuko.
Yes. Mm. Yes.
That's how good I am.
Mm. Mm.
So wakashuka na maguns, they were so muscular, nikaa mwili yako sasa jamaa ameshona.
Mm. Mm. Sijashona lakini. Eh, eh.
So jamaa akatoka wakanikujia, walikuwa highly armed by the way.
Mm. Mm.
So wakanishika wakanibeba juu.
Hii time space ishaisha ma.
Space iko, mimi sijazima.
Mm.
Mimi hata nimeweka simu kwa mfuko, ile reaction ya kwanza.
Mm.
Hawa watu ni kwani wataka kuniiba ama ni nini?
Sasa hujaambia say what's going on.
Sijaambia wase what's going on.
Mm.
So jamaa walinishika wakanitupa. By the hiyo time ndo nilijua hakuna mwanaume ana dosi yake.
Mm.
Hata uende upige tizi ushone aje, uko na jamaa mwingine anaweza kuhandle virahisi sana.
Mm. Mm. Yes.
So walinitupanisha like a karatasi tu ndani.
Mm.
Chap, I was sandwiched between two heavily armed bodybuilded men
Mm. Mm.
hapo nyuma.
Mm.
So dere akafunga mlango side yake, co-driver akafunga mlango side yake, hao wawili wakafunga mlango side yao, wakanirarulia my sweatshirt. Nikaachwa na shirt, nikaachwa na jezi ya Chelsea by the way.
Okay.
Ilikuwa, I'm a very loyal fan wa Chelsea.
Mm.
Nikafunikwa macho, nikawekwa pingu instantly, na nikaambiwa juu wewe hatukuamini, lalisha kichwa yako.
Yeah.
You wait until tufike destination.
Na umse alikuwa next to her ukichukuliwa. What happened to him? Walimuon? Did they do anything? Ama walikugrab tu na yeye anashindwa?
Walini grab tu, so na walikuwa na guns, so definitely hakuna msee anaweza kubishania.
Mm. Mm. Yes, yeah, walifreeze tu.
Wao wali freeze, watu wa kinyozi pale wame freeze because mlango yao ni open.
Mm. Mm.
Watu wa kinyozi wame freeze.
So nakuona ukigrabiwa.
Wanaona, hey, what's not happening?
Mm.
Hata mwenye alikuwa ninyoe alikuwa like, hey, Billy, kwani umekuwa dhegi siku hizi?
Yeah.
So tuliingia tu, nikaingishwa tu ndani, nikararuliwa hiyo sweatshirt, nikafunikwa macho, nikaekwa pingu.
Oh, so sweatshirt yako ndo alitumia kufunga macho?
Ehe, walirarua yote, wakanifunika macho, wakanieka pingu immediately na nikalalishwa chini.
Damn, okay. Mm.
Hata hii mark hapa ni juu ya hiyo pingu by the way.
Oh, naicheki. Mm. Mm.
So na gari ikasonga.
Eh.
Kwa hiyo harakati ya kusonga na hiyo gari, I was intense manze.
Mm.
Nilikuwa naogopa na shangaa nimefanya nini, lakini akili ili hit direct.
Mm. Yeah. He's Samoei.
Ili hit direct iko involved na Twitter na activism yangu
Mm. Mm.
na correcting the government.
Yes.
Juu mi sikuwa natusiana huko, sikuwa natusi prezo, sikuwa natusi gava.
Mm.
I was just trying to criticize them positively.
Yes.
Juu Gen Zs tumeboeka na tumetosheka na what they are actually doing.
Yes.
Tunataka new fresh change.
Mm. Mm.
So from there gari ikasonga, mimi sasa nikaanza kutap huyo mwenye ako hapo.
Mm.
Nikamuuliza, boss, nimefanya nini? Simniambie tu ni nini nimefanya.
Mm.
Akaniambia, hey, kijana, tulia, tulia mpaka tufike pali unaenda, utaenda uulizwe maswali mbili tatu, alafu urudishwe kwako nyumbani.
Mm. Yeah.
So tukasonga tu, gari ikasonga. So mi kuambiwa hivyo, mi nilifeel too relieved.
Yeah.
Nikatulia, but nilikuwa najua hii ni jaba.
Mm.
But nilisema tu wacha tu niweke benefit of a doubt, maybe ni ukweli.
Yes. Mm.
Tukaendelea tu, alafu co-driver pale akaniuliza, bro, utakula?
Mm.
Nikamwambia zi, mi niko fit juu mi obvious nilikuwa nadhani utanipea food imepoisoniwa ndo ni bleki.
Yeah. Mm. Mm.
So nikasema zi bro, mi niko fiti.
Yeah.
Kukaakaa maybe half an hour ama hour, nikafeel njaa ingine massive juu sikuwa nimekula home.
Mm. Mm.
Nilienda kwa kinyozi nikijua narudi keja ni watch game nikikulanga.
Mm. Mm.
Nikamwambia si mnisaidie hata na maji.
Mm.
Wakanipea maji na chocolate ingine bigi.
Mm. Mm.
Ingine sijui kama ni ya 2 so ama ni ya 3 so.
Mm.
Ilikuwa massive sana hiyo chocolate.
Yeah.
Na nilidishi hapo mpaka nikashiba tu, nikatulia.
Mm.
Uzuri haikuwa imewekwa anything juu nilijisikia nilikuwa sober all that way.
Yes.
Tulifika usiku.
because I felt hiyo drive tulifika usiku because I felt some crickets.
You drive, eh.
Unajua crickets huwezi zisikia mchana.
Na hii time yote uko blindfolded.
Niko blindfold, hakuna shit nimeona.
Hata ukidishi unaambiwa usifungue macho.
Hata nikidishi naambiwa wewe chukua hii, si unajua mdomo paliko, si unajua mdomo paliko na maji kunywa.
Yeah.
So hivyo tu ndo niliweza. Gari ikafika, nikaambiwa nitoke.
So na feel hii drive ilikuwa how long? Of course uko blindfolded I feel like a whole day, but according to her ilikuwa like how many hours?
Siwezi tell hapo, ideally siwezi tell because hata sijui tulitumia route gani, ili take for how long.
Okay. Okay. Ni sawa, ni sawa.
Yeah, na sasa siwezi ona pale mbele kwa dashboard ni saa ngapi.
Na hiyo time yote ni gari inakanyagwa, si ndio?
Inakanyagwa mbaya sana na mimi nimelala hivi, so you can't tell ni saa ngapi.
Yeah.
But from the sensory organs una feel enyewe ni usiku, nasikia crickets, nasikia tu kigiza tu, kuna venye you can tell.
But si Nairobi, 'cause Nairobi ingekuwa noisy. The more naingia.
Sasa hapo sasa sijui. Hapo siwezi like siwezi jua, siwezi tell.
Okay. That's it. Okay. Eh?
So kufika nikaambiwa, nikasikia co-driver amefungua mlango yake, driver amefungua mlango yake, wakatoka.
Ukaachwa na wale waswawili.
Nikaachwa na hao wawili. Maybe they had gone to communicate, sijui. Ndo wakakuja wakafungua hiyo mlango ya huyu mwenye ako on my left side, wakaambiwa toa kijana sasa. Nikatolewa, nikaingizwa kwa I bet ni kinyumba ama ni kisel, I couldn't tell, but nilikuwa tu nasikia hata from my stepping na step tiles.
Yeah.
So nikaingizwa ndani tena kwa room ingine, nikatolewa blindfold. Kutolewa blindfold, walikuwa washajifunga mask already.
Ya wenyewe sasa.
So huwezi bado waona. Alafu tena ni giza na wako na torch wanakumulika. So I was told to remove all my clothes mpaka ya ndani,
Ukuendethe kabisa.
ukuwe ndethe, ukuwe na suti ya Mungu.
Oh.
So nitolewe, nikatoa kila kitu, nikajaribu kubishana huyo msee nikimwambia bro, si hata uniache na boxer man, mi nakuwa na shida ya baridi. Akaniambia buda, huku si kwa masako, wewe toa kila kitu. Nikatoa kila kitu complete, nikazieka chini, wakazichukua wakazipeleka huko pale walizipeleka.
Yeah.
Nikajaribu kushout nikimwambia manze, si hata mniache na maji, niko kiu. Jamaa alikama akani whip mbaya sana.
Yeah, na nini?
Na I bet ni Bunsen burner ile ya high school. Akani whip vibaya sana huku, akaniambia bro, huku si kwa masako, tulia hapo. Akaniambia by the way hata sijakufunga pingu, hebu leta hiyo mkono. Akachukua mkono yangu ya left, kulikuwanga na ka hedge kachuma hapo, but it was an empty room, an empty, but iko na hinges, bali utafungua pingu.
Yeah.
So nilifungua pingu on my left side, so hii ndo nilikuwa natumia on everything hii. So akaenda, later on akakuja akaniletea kasuku ka yogurt kale kadogo, nikaekewa maji hapo. So I was to survive with that water. Nikaekewa maji hapo na nikaletewa kasuku hii ya kasuku ile ya fat, ile ya kupika, ile ya solid form. Kaambiwa hiyo ndo utajisaidia nayo na hakuna tissue.
Yeah.
So wakaenda.
So sijaribu kundesho.
So hapo ndo utadenki, hapo ndo utanyora. So from there hapo ndo nimeshinda kujisaidia. Nikajisaidia hapo, nikanyora hapo. Kukula waliniletea once in a while. Kukula si daily. Kuna kula tu almost maybe I can say in 2 days unakula once, ama in 3 days unakula once. Na si break, si ati chai utaletewa, ama uji, ni ugali na unajua zile greens chungu, sijui zinaitwaje, sijui kama ni managu ama ni nini.
Yeah, kwa kijaka ile uchungu tunaitanga dek.
I bet ni hiyo man. It was very uncomfortable, very bitter, but you just had to eat because bro uko njaa.
Bitter. Yeah.
But una time aliletea chai hapo, but ilikuwa na maji.
So but you still had to drink.
Mm. Oh, yani chai umecheza na maziwa. Yeah.
Wamecheza na maziwa, but sasa maji ni kibao.
Yeah. Yani maziwa ni coloring.
Bas.
Yeah.
So from there asubuhi fulani ndo jamaa alikam.
Mm. Mm.
Mwingine tu, one of them.
Yes.
Akaingia akaniambia, bro, umeletwa huku juu ya nini?
Na hii time yote hii ndesho yako iko hapo sasa ushaitumia mara ngapi?
Kila kitu iko hapo.
Sikashaja by time. Mm.
Akajaja maybe kunyora tu.
Mm. Mm.
Juu denki maana ukuli, so iwezi kam.
Yeah.
So alafu tena unaogopa, uko na unasikia baridi, una nguo, bro, hata iwezi kam.
Yeah.
Hata ukifikiria kudenki huwezi kam.
Yeah, yeah. Mm.
So jamaa alikama akaniuliza umeingishwa huku juu ya nini?
Mm.
Nikamwambia mi sijui, sikuambiwa makosa yangu.
Mm.
Bro, hata before arudishe reply, ameni whip, ameni whip, ameni whip, ameni whip bro.
Mm.
Mimi hata nilikuwa nafikiria nasonga bana.
Mm. Ile bado Bunsen burner bado.
Bunsen burner tu ndo walikuwa natumia.
Mm.
Akatoka. Kutoka, mimi nikaachwa hapo tu na maumivu zangu, nikasikia madrips huku kwa mgongo, madrips huku kwa mgongo.
Mm.
Kufanya hivi kulamba, buda ni damu man, nashangaa.
Mm.
What's not happening? Yani ni serious hivi man.
'Cause hii time ukiwipiwa mkono moja bado iko handcuffed.
Mkono iko tu hapo. Cuff tu.
So the only one unaweza tumia tu hii moja kujiprotect.
Ni hii. Na hata hii ukijiprotect, hata hii kulikuwa na mamax hapa ni venye hata zimeheal.
Mm.
I wish hazingekuwa zimeheal ungejionea.
Mm.
So mi nikawipiwa, nikatulia tu hapo, nikatulia tu.
Mm.
Then mmoja tena after maybe I bet some days akakuja tena.
Mm.
Akaniambia, hey buda, hii keja yako inanuka bana. Chukua hii kitu tuende tuoshe huko ujioshe.
Mm. Mm.
Nikabeba man, nikaenda huko nikaosha, nikaosha, nikaosha.
Hiyo ni ya mkojo sasa.
Man, mkojo na bado denki at the same at the same, same, same tin.
Mm.
Ni moja. Ni moja, hakuna ya denki na ya mnyoro.
Oh, okay. Mm. Mm. Yeah, nakumbuka ulikuwa umeniambia, but okay, so at least uko umedenkika once ama twice.
Ama tuseme twice.
Na hii time hakuna kupanguza haga.
Hakuna kupanguzaga. Uko hivyo bro.
Hiza jo na kucheka like. So uko pale jo kamekunukia na pia unanukisha.
Bana, iko hivyo man.
Yeah.
So from there nikaosha, nikaosha, nikaosha.
Mm.
In the middle of hiyo kuosha nikauliza, bro, sasa Christmas imefika ama tunaenda lini man?
Mm.
Kaniambia Christmas bado.
Mm.
Na bado ni masiku zimesonga bro.
Mm.
Hata nashangaa kwani unanipima nini?
Yeah.
Ti Christmas bado.
Mm.
So from there nikaingizwa pale nilikuwa.
So by hii time hii ukiambiwa unanukisha room, haujui date hata sasa.
Sijui date, sijui nimelose nini, ile consciousness ama time track ama date track ya kujua leo ni lini.
Time. Yeah. Mm. Na pia ukienda kuosha ni daytime ama ni usiku?
But the house is so, unasema nini, dark.
Dark. Mm.
Ni kastima tu kaliashwa ndo nioshe.
Mm.
But huwezi ona hata ventilation.
Mm.
Bro, kuko giza huwezi jua.
Na pia ukiambiwa uoshe si ati unapatiwa sabuni, ni ile kupanguza tu na ku oh, at least sasa.
Kuna sabuni, kuna omo, kuna kaomo kako hapo unarusha hapo ndani, unapiga maji ile flashing kama ile kitu ya shower.
Mm. Mm.
Kale ka stuff kanatokelezeanga hapo ndo ujioshe vizuri.
Mm.
So hako ndo unatumia.
Mm. Okay. Na hii time at least ukachukua, acha nipanguze haga.
Nikapanguzaga, hata kulikuwa na TP hapo nikatumia vizuri, hata nilikuwa fiti, nikarudishwa huko ndani.
Iza jo niko sure kuna raya zitajam na mimi juu nakucheka. At least ulisurvive. So so asinichukue like, oh msee, you're so heartless.
Ni survive man.
Yeah. Because I try to imagine.
Upigwe banta.
Yeah, jo, kuna raya waga ziko sensitive mbaya.
Man.
Okay, so ushaiosha haujui date.
Sijui date, sijui time.
Mm. So na kuku handcuff tena ama this time?
Nikarudishwa. Nikahandikafiwa pale pale tu.
Mm.
So masiku zilisonga, nikakujiwa tena.
Mm.
Nikaambiwa, bro, nguo zako ni gani? Nikamwambia nilikuwa na Air Force zangu hapo kali, sweatpant na jezi ya Chelsea na sweatshirt iliraruliwa.
Mm. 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 Mm.
Akasema, sasa wakaniambia sasa sweatshirt iliraruliwa na kuletea nini?
Mm.
Wakaniletea hizo zingine, nikavalishwa, nikaingishwa kwa gari, nikapelekwa place ingine.
Mm. Mm. So I think one of the things ile wasee wa capture J story ama sisi hata tuwezi imagine ni hizi siku zote uko handcuffed na unakojoa kwa this same room Na pia this is Kenya, lazima udeal na mosquitoes kondethe. So how was that? Silikuwaga ni like, can you even sleep?
Ilikuwa sikuwa nalala by the way, because hata ukilala unaumia huku juu unajilalia kwa tiles, alafu kondethe, baridi, mosquito obvious.
Mosquitoes pia.
Nilitoka huko na to sports huku kwa madhais. Luckily uzuri Mungu alinisaidia sikugonjeka malaria, juu mi nikiumwa hata na mbu saa hii malaria huanga inakam. So I can say ni God tu ameniprotect hiyo time yote na sikupata any health condition ya baridi.
Yeah.
Juu mi pia ukiniachilia baridi naanza kupata tu pneumonia, naanza kukohoa kama niko na whooping cough.
Yeah.
So nikahamishwa hiyo base, but the experience in that place is very bad because unanuka bro, unasikia ukinuka tu yani. Huogi, unalalia tiles, haulali hadi, chakula ni rare, maji ni rare, ukimaliza hiyo huwezi ongezwa na huwezi hepa, huwezi jua niko huko.
Of the human brain waga so interesting. So niko sure ukiwa abducted like kai, although it's not going to be long, but you'll catch those. Unajua kuna time mwili give up mpaka una catch a few naps. So hizi ni naps zako ni za kumka dreams, 'cause niko sure niliota dream uko free, then unaamka uko like, fuck, I'm still not free. Ama ukumbuki any of your dreams?
Mi nilikuwa nalala tu nakumbuka tu, unajua I'm a very big fan of Juice WRLD.
Yeah.
So mi hupenda ngoma za Juice WRLD. So mi nikifunga macho nilikuwa nakumbuka nikiwa tu bedroom yangu kule home. Juu mi nikilala naekanga ngoma ya Juice WRLD, nasikiza tu ndo nalala fiti.
Yes.
So mi nakumbuka tu niko home, niko kwa bedroom, nikisikiza ngoma nikilala, nikigoja saa tu ifike, niamke house chores, niamke kusalimia my mom, my dad, my bro.
Yeah.
So iko hivyo man, but yeah, that is hivyo ndo kulikuwa. Hiyo base ilikuwa mbaya, dreams zilikuwa zinanipata, but mi nilikuwa tu naamini I'll be back alive and I'll be back home.
Yes. Okay, so nasema ukachukuliwa. So kuchukuliwa ulipelekwa wapi, nakumbuka?
Sikumbuki base nilipelekwa.
Yeah, but hii bado ni no, not freedom. Haikuwa ati sasa umechukuliwa na kuja kufriiwa.
So mi venye niliekwa kwa gari kupelekwa base ingine, mi nilikuwa nafikiria naenda kuwachiliwa by the way,
Yes.
but it was not meant to happen on that day.
Yeah.
Nilipelekwa base ingine, na hiyo base for the first time nilipiga shower. Nilikaribishwa na mabare sana hiyo base mpya. Nakumbuka nilipigwa bare moja clean hapa bro, nili lose consciousness.
Yeah.
Nilizima bro, for the first time in my life kupigwa slap na nikazima.
Oh, yeah, 'cause pia na guess pia kuza huko medishi, so there has to be a certain
Ehe. So ni kuzima, kuamka the following day, I bet nilizima the entire night. Kuamka the following day nikapata nishanyolewa nywele. Bro, nilikuwa nimeweka style ingine kali sana man, nimepigwa gel. Yani nilikuwa na hairstyle kubwa sana. Before hata ile place walinichukua sikuwa nimeenda kunyole, nilikuwa nimeenda kunyolewa lakini sikuwa nimenyolewa.
Yes.
So ilikuwa tu kupiga fade kiasi, but nywele ilikuwa fiti na nimepiga kajel kangu ka fine fine. But sasa hiyo nywele yote iliangushwa. Nirudi default settings.
Yes.
Totally bald.
Yes.
For the first time since I finished high school. So nikajipata ai rada ni aje sina nywele kwa kichwa. What happened? No, nikakumbuka nilikaribishwa na kibare bana. So venye niliamka nikasikia kimlango kimefunguliwa, nikaambiwa enda upige shower pale, nikapiga shower, nikaoga vizuri, nikaoga na sabuni na gunia, kaka gunia kakuosha mguu yako.
Yeah. Yes.
Nikamaliza, nikarudi ndani, nikaletewa chai na mkate hapo 2 3 4. Nikakula hapo, but hata before nikule tena wakanipiga zaidi. Hapa tu nyuma. Hapa nyuma nikaa niko na tattoo by the way juu ya hizo micharazo nilipata. From there mi Nikatulia tu mpaka masiku zikasonga, but saa I couldn't tell leo ni lini. Kumbe hata mwaka ilishapita.
Mm.
Tuko new month, new year.
Wow.
Man.
So okay, iza maybe hapa nimepotea kidogo. So of course umeenda hii place, umepigwa kibare, umepass out. Wakakupatia chance ya kuoga. So after kupatia chance ya kuoga sasa ndio wanaanza kukupiga ama wali
After kuoga, kurudi ndani, kupewa chai na mkate, before hata nianze shughuli ya kuweka kwa tumbo, nikapigwa tena vibaya sana.
Mm. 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 Na hii time wanakupiga kwa umevaa nguo ama uko ndethe bado?
Walinitoa nguo by the way, apparently, but walinitoa venye nilikuwa unconscious.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Mm.
Na ndo nikanyolewa bado nikiwa unconscious, sikujua.
Mm. Mm.
So nikapigwa mabare hapo, nikapigwa mabare, nikapigwa huku nyuma na nyaunyo.
Mm.
This time wame upgrade from Bunsen burner to nyaunyo.
Ooh, eh. So inatoka na ngozi.
So inatoka na ngozi.
Mm.
So from there nikaanza kuulizwa, mbona uheshimu rais?
Mm.
Mbona unafanya hizi vitu? You should concentrate on your academic work.
Mm. Mm.
You should concentrate on your job.
Mm.
You should concentrate on family issues.
Mm.
Pale nyumbani tu uenda usaidia mama, pika nini na yeye nini. You should concentrate on other things to football.
Mm.
Nimeona hata wewe ni fan wa Chelsea.
Yes.
Achana hizi vitu bana, hizi vitu wachana nayo, we you are a very young man, acha upuzi.
Yeah. Mm.
So wakaenda.
Yeah.
Na if pole sana kukurudisha nyuma, najua kuna swali ulikuwa uniulize, simu yangu walipeleka wapi ama kuliendaje na tenje.
Mm. Yeah, kulindagaje?
Venye niliingishwa kwa gari, walichukua tenje immediately wakatupa pale hivyo kwa dashboard.
Mm.
But saa co driver alichukua simu akazima.
Mm. Mm.
And there was a funny joke he made to me that what if your dad calls you, tumwambie nini?
Mm. Mm.
Nikamwambia maybe bado niko kwa line ya kinyozi nakuja.
Mm. Mm.
So that was a funny joke.
Oh, okay. Mm.
But mi nilidhani watasema, because mi nilidhani napelekwa kwa police station.
Mm. Yes.
Little did I know si police station.
Mm. Mm.
So from there sasa nikupeleke pali tumeachia.
Yes.
After hizo kupigwa, mi nikakunywa chai yangu hapo na mkate, still in a dark room.
Mm.
Nikatulia. Masiku zikasonga. So venye zilisonga,
Yes.
nikaona nikakuja nikafunguliwa mlango.
Mm.
Nikaambiwa, kijana, you might go home today.
Yes. Oh, okay, okay. Mm.
So wakaniambia you might, sijasema you will, you might.
Mm.
But kama utaenda, wacha upuzi, stop going back to X, stop doing anything related to criticism, stop doing anything related to ati kukosoa serikali.
Mm. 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 Mm.
You just focus on your things, focus na masomo yako, focus na vitu zingine zenye hazihusiani na government.
Yes.
Yeah, because wewe you still a young man, hauna kitu pale government, you are not a minister, you are not an MCA, you are totally nowhere.
Mm.
Kaambia ni sawa tu, haina shida. Mimi I didn't want, mi uzuri yangu I'm very cooperative.
Mm.
Sikutaka, I hate violence. I really hate violence.
Mm. Mm.
Na mi sikutaka kuachwa na madentures huku kwa uso, dentures huku kwa uso bana.
Mm. Mm.
So mi nikakubali tu, nikamwambia ni sawa.
So nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi, na unajua Lemfi inakupatiaga an opportunity especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to Lemfi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo Lemfi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through Lemfi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na Lemfi, mzabaki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa Lemfi to Lemfi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through Lemfi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia Lemfi. Usahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. Lemfi, international payments for everyone. Wacha turudi. So lakini ni ukweli, I think ni uboy mwingine wamekuwa abducted Uganda, Bob Njagi, alikuwa anasema they normally try to beat you in places that can't easily be seen, eh?
Mm-hmm.
So walikuwa hawako na kugonga sura mostly, ilikuwa ni
Yeah, true. Ilikuwa mgongo na nikijidefend huku. So mostly ni mgongo.
Yeah.
Mm.
'Cause wanajua itakuwa easy kudetect.
Mm.
Alafu so by the time, 'cause budako I think aliappear on the media ilikuwa December 31st, and sijui kama ushaona go footage, of course itakuwa very sad kwa mseka wewe, 'cause budako alikuwa analia, anasema ukuwe produced.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Did they ever come and taunt you with that unajua budako anakutafuta na analia ama?
One of them asked me, if anything happens to your parents, ujue ni wewe umewacause. But I bet that question was in reference to my mom being taken to a hospital because of pressure, blood pressure ilikuwa imepanda juu juu ya ile kuworry mtoi ako wapi na kama atakam alive or dead ama kitu kaa hiyo.
Worry. Oh, okay. Yes.
So I bet they told me that question in reference to that.
Yeah.
Yeah.
Okay. So nasema hapa washaanza kukutonto, wanakuambia tutakurelease na tukikurelease usiende useme chochote. So wakikwambia hivi bado wanakuchapa, ama saizi now the beatings have stopped for you?
Beatings have stopped. Sasa ni kupigwa lecture. Kaa venye unaweza piga mtoi wako lecture akifanya kitu mbaya.
Yeah.
So ilikuwa lecture tu hapo, lecture mrefu. I couldn't tell the how many hours they talked to me, but ilikuwa lecture ingine mrefu sana. And lecture ikaisha, nikarudishwa ndani ya hiyo keja nigoje kuona the next step, but sasa wakanirudishia nguo na viatu zangu.
Oh, okay.
So nikavaa nikigoja the next step. So the next step wakafungua mlango, wakani blindfold, wakaniweka mask, sasa hii mask ya kawaida, na wakafunga na sellotape, wakaniweka pingu, but sasa si pingu hii original, ni pingu ya hii inafunganga curtains.
Yeah.
Hii inakuanga na ka nini nakataitaija sasa kaka stuff.
Oh, ni
Unakapandisha juu ndo kanafunga curtain tight sasa.
yeah, I think najua.
So hiyo ndo hiyo by the way ndo iliniumiza umiza huku, lakini sasa scars zilipona juu iliacha malines huku hivi.
Yeah, kale kakitu katini hiyo ga plastiki.
Bas ako ka plastic.
I don't know inaitagwa nini. Yes.
Sijui kanaitwa nini. So nikatolewa nje, kutolewa nje nikawekwa kwa gari na tukapace.
Yes.
In that car tulikuwa, I bet tulikuwa watu watatu. Dere, co-driver na huyu wa kuniangalia.
Yes.
Tukisonga tukisonganga. So huyu wa kuniangalia alikuwa ananiambia, we bro, unaenda kuachiliwa, but ukirudi home, make sure you don't do the same same mistakes that you have done.
Yeah.
We enda fanya vitu zingine separate.
Chana siasa.
Juu tushajua kwenyu, tunaweza kukujia anytime. Kamwambia ni sawa, mi sina shida, still cooperative. Sina shida, I'll do as you say. So tukiendelea, dere akanichapia, Bili, kwenyu ni wapi? Nikamwambia Embu. Sasa unataka tukupeleke Embu? Kamwambia ya ni sawa. Uko na fare, uko na mafuta, uko na pesa ya mafuta utuwekee? Kamwambia sasa nitatoa wapi pesa na simu mliachwa nayo? So akaniambia I give him 10 reasons as to why he should take me home ama release me. Ilibidi nimetafuta points 10 za kusema ndo niachiliwe.
Yeah.
Damn. Na sahii of course unaogopa so.
Naogopa, alafu points zimepotea kwa kichwa tu.
Mm. Mm.
Tangu nifike 10, sasa nitasema nini? So mi ya kwanza nilisema sitairudia hiyo makosa tena.
Mm.
Yani tu nitafuta tu vitu tu fiti zenye nitasema ndo at least niachiliwe, because I was so desperate to go back home alive.
Mafakta. Baba Ruto ni baba wa taifa. Yeah.
So I just had to look for those points.
Mm.
Ndo nikaona gari inaingishwa kwa mabushbush hivi, mabushbush hivi.
Mm.
Kufika gari ikazimwa, nikachomolewa nje, kuchomolewa nje, nikaambiwa lala. But then initially I thought nikichomolewa ni hivyo mimi naenda kumalizwa.
Mm.
Nikachomolewa nje, nikatolewa hiyo nini, hiyo handcuff.
Mm.
Sikufunguliwa mask, nikaambiwa lala chini flat na utupee dakika 10.
Yes. Mm.
Once you hear the car veer off, amka na uende kwenyu.
Mm. Count dakika 10. Mm.
But meanwhile, chukua hizi ngiri 2, hii ndio fare.
Mm.
Make sure you go home na usipitie mahali pengine.
Mm.
Uenda home direct. Nisisikie umeenda sijui ati hapa kwa hii plot iko hapa next, ama umeenda tena kule. Chukua gari, enda kwenyu.
Mm.
Nikamuuliza hapa ni wapi, he didn't tell me. Akaniambia wewe kuna tarmac iko pale, so ukiona gari imeenda, ipe dakika 10, we toka, kuna tarmac iko pale, tafuta gari ya kuenda kwenyu.
Mm.
Mimi sikuwajua hapa na wapi, by the way, sikuwa najua ni saa ngapi, sikujua kama nitapata hata gari at that hour, but I could tell it was so late because mi sikuwa nasikia shit, sikuwa naona mtu yoyote, sikuwa naona gari yoyote.
Mm. Mm.
So kutoka nikaona luckily tunaona tu saloon cars tunapita, najaribu kuzisimamisha.
Ni usiku ama ni?
Ni usiku men, na kuna njeve mbaya sana.
Mm. Mm.
Saloon cars zinapita, nasimamisha man, hakuna any nasimama.
Na hakuna mtu anaweza simama, unajua hivyo pia.
Because definitely watu wanadhani mimi ni thegi, so naweza fanya kitu mbaya.
Mm. Yeah.
Na watu huko wanajua mimi ni genuine.
Mm.
So at that time nikaona mat imepita, najaribu kusimamisha mat, mat pia hata hazisimami. Na ni matata iko na konda na hata haijajaa, bado hataki kusimama.
Mm. Mm. Mm.
Mi bado niko na hiyo jezi yangu hapa nyuma imeandikwa Psycho na sweatpant yangu ya ajabu na ma Air Force zangu pale.
Mm.
Nasikia njeve mbaya sana juu sina sweatshirt yenye walirarua.
Yeah.
Otherwise I could be warm. So mi nikatembea tu nikasema, acha mi nitembee tu liwe liwalo, nitapata tu msee tu kwa rodi, nitamuuliza niko wapi.
Mm.
2 minutes later naona madam fulani pale na mzae mwingine. Nikasema Mungu amecome through. Nikaenda hapo hivyo.
Mm.
Nikauliza, hey guys, mi nilikuwa nimeibiwa ndo nimerudishwa.
Mm.
Nilikuwa nataka kujua kama mnaweza nisaidia na simu nipige wazae wangu.
Mm.
Wakaniambia hawana simu.
Haukuambia jina yako ulikuwa kwa media kabisa. Hukuambia tu naitwa Billy Mwangi.
Sikuambia jina, mimi nilikuwa tu naogopa tu.
Mm.
Nikamwambia mimi nilikuwa nimeibiwa na ndio nimerudishwa, nisaidieni na simu nipigie wazae.
Mm. Mm. Mimi ukiniambia ulikuwa umeibiwa na umerudishwa nitafikiri umechizi. Ungetumia nilikuwa nimekidnapiwa na serikali, nimeabductiwa.
Mi nilikuwa nimeibiwa tu. Sasa mi by then nilikuwa so confused man, very confused.
Mm, mm.
Akili tu ilikuwa tu desperate kupata usaidizi.
Yes.
Sikutaka story ati oh mimi nilikuwa abducted, nimekalishwa ndani sijui siku ngapi, story mingi sikudai.
Mm. 'Cause hata hiyo time hata hujui date.
Sikuwa nadai.
Mm. Mm.
Wakakataa kunipea tenje, but walikuwa na tenje juu walikuwa namulika nayo. So mimi nashangaa majamaa hawezi nisaidia.
Hawezi pia lazima uelewe wanafikiri wewe ni kategi fulani. Yeah. Mm.
So wakaniambia, nikauliza basi kama mnisaidie na tenje, basi si mni direct place naweza pata usaidizi hii base.
Yeah.
Na by the way huku ni wapi? Wakaniambia Gatitu.
Mm.
Nikamwambia Nyeri? Nyeri.
Mm.
Juu Gatitu tu mimi nasikia Gatitu inakuanga Nyeri, though sikuanga sure, but before nilikuwa najua it's a place in Nyeri.
Mm.
So akili iliclick, nikauliza ni Nyeri? Kuna town center? Iko pale hivyo. Just 3 minutes walk.
Oh, okay. Mm.
So nikaenda hapo, nikatembea, nikafika shopping center.
Mm.
Nikauliza msee anauza mayai hapo hivyo ni saa ngapi? Akaniambia ni saa 9 bro. Saa 9 ya usiku.
Yeah. Mm.
Nikamwambia hey man, si unisaidie na menje? Nataka kupiga home. Kaniambia z.
Mm.
Nikamwambia basi hapa naweza pata gari gani ya kufika Nyeri town?
Mm.
Kaniambia enda tu usimame pale ama uulize mtu wa nduthi atakupeleka. Kumbuka niko na do.
Mm.
So sikuwa na shida ati sina fare.
Yeah.
So kufika pale nikajaribu Kuuliza mtu wa nduthi pale, naona mtu wa nduthi ako busy, amepata customer mwingine. Huyu mwingine naye amelala, zake zimeshika. Nampiga piga hivi, bro haamki.
Haamki.
Nikasema acha mi ning'ethie tu hapa bro, mi nigoje mchana ifike.
Yeah.
So 4 minutes later, of which I thank God, Sienta ilikuja hadi pali nilikuwa. Hata sikuisimamisha. Hizi vitu zingine by the way, mi hushukuru God, ni kama God made life easier for me when I was immediately released, because nikaa alinipangia tu kunisaidia. Kukiwa na hii shida ameniekea hapo kikwaguzo. So Sienta ikakuja hadi place niko. Dere akashukisha hiyo window yake akaniambia, boss, nuradhi, Unaenda?
Unaenda?
Kamwambia, yeah, mi naenda man. Wapi? Nyeri town. Ni how much? Ni mbao. Nikaona mbao, basi ni hapa basi. Nikaingia. Lakini kumbuka niko na dhao mbili, so kumpea dhao na nipe mbao bro, aje sasa. So nikaingia tukaenda, but gari ilikuwa imechrome hivi. I was the last passenger kuingia hiyo Sienta. Gari ikapace. Kupace tukafika fiti. Nikamwambia sasa mimi niko na dhao change. Akaniambia hapana, we thiĩ na wega, enda vizuri, mi sina shida hiyo hiyo, mi nimekusamehea.
Yeah.
So mimi immediately
Hii time yote kumwambia we ni nani?
Sikumwambia mi ni nani. Mi akili venye tu nilifika hivi nikashukuru Mungu, but akili ilikuwa inaniambiaje, bro uko safe, abu shinda ukiangalia nyuma juu huwezi jua kaa watu bado wanakutafuta.
Yeah.
But at the same time niko njaa mbaya sana. Nikaingia a 24 hours restaurant hapo hivo in Nyeri town. Nikaitisha food, nikaitisha chai, samosa mbili na sausage mbili. Nikaletewa hapo. Kwa ile pilika pilika ya kukula, kutia lishe mdomoni, naona najiona kwa TV bro. Naona Billy Mwangi missing. Kenya is expecting a massive protest today on Monday 6th kama hajatolewa alive. So mi nikashangaa bro, kwani hii kitu ilifika kwa media? Unajua mi I didn't know that it was massive.
Yeah, ukiwa peke yako nafikiria it's just your own fight peke yako.
Mi sikuwa najua ati wazae wamenipigania, ati wase wa Embu wamegoma, ati my MP wamegoma. Bro, me I didn't know.
Yeah, because like one of the most powerful images was your dad. I remember like I think hata mi vile mufanya zile reaction videos nilireactigi like budako ali it was such a painful thing to see like a parent go through that. Nacheki. Yeah. So unajiona kwa TV ni saa 9, ushamaliza chakula ama bado?
Bado niko kwa hiyo pilika pilika ya kuweka lishe mdomoni. So mi najiona kwa TV pale, but the waitress walikuwa madem. They didn't know this Billy Mwangi.
Yeah, of course you can never, ausemaga you see what you want to see. So the fact that wakiona pale hawezi fikiria huyu anaweza kuwa hapa na sisi. Unaelewa?
True. So nikashtuka, kashangaa kumbe I'm actually this massive. Nimeingia kwa TV for the first time in my life.
Yes.
I'm on TV. But kukaakaa nikikula tu, au my waitress by the way hawakunotice anything, au kuona this guy looks familiar, waliniletea food fiti na wakarudi wagoja nimalize nilipe, wakuje hizi vitu wazirudishe kitchen. Kulikuwa na jenzi mmoja huko nyuma, akaona hii jamaa inakaa familia, hii jamaa nimeiona wapi? Alafu hapa nyuma imeandikwa psycho na X, watu walikuwa wanasema free psycho scenes. Ama hii jamaa ndio Billy, abu niende hapo hivyo nimuulize. Jamaa akakuja akaniangalia hivi akaniambia, Billy ni wewe? Kamwambia, hey, cheza chini bana, keti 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 man. Kamwambia, hey, buda, hey, rada rada, kwani umeachiliwa wapi? Kamwambia nimeachiliwa hapa Gatitu. Noma. Nikamwambia by the way hata sitaki hizi food, abu nisaidie na menji yako nipige home bana niwaambie niko safe. Nikamwambia, akaniuliza unataka kupiga nani wa kwanza? Nikamwambia hey, wazae bana. Akaniambia usiguze wazae, utawapatia heart attack. Iza, utawapatia heart attack. We pigia tu maybe bro ama close friend. So nikamwambia enyewe acha nipigie bro. Nikachukua simu nikapigia bro yangu. Bro yangu by the Nikaa Mungu at the same time, hiyo time ndo bro alikuwa anaamka kuenda nini haja ndogo.
Mm. Mm.
So kutoka haja ndogo kukuja naona napigiwa.
Yeah.
So venye nilichukua akaniambia, la, unajua pale home nickname yangu ni Andes, ananiitanga Andes.
Mm.
So akaniambia, "Ah, Andes ni wewe?"
Mm.
Nikamwambia, "Eh, ni mimi man. Kwani uko wapi?" "Eh, mimi nilikuwa najua utarudi. Niko naambia sasa utarudi. Na lakini wao waniamini."
Mm.
Nikamwambia kuwa na imani. Unajua my bro kwa very sarcastic. Kuwa na imani.
So ni bro mpigi ama mdogo?
Ni bro mbigi.
Mm. Na yeye mwenyewe anastay wapi?
Ye mwenyewe ako tu Kanairo tu.
Mm. But maparo ako Embu.
Lakini hiyo time sasa unajua tulikuwa ocha. So hata yeye alikam festive season.
Oh. Mm.
Na haezi rudi tena Kanairo juu kama bro yake ako in this situation in solidarity.
Kabla. Mm. Mm.
So akaniambia sasa uko wapi? Uko na fare? Uko na gari? Utakuja saa ngapi?
Mm.
Nikamwambia nakam, lakini wewe usichapie wazae for was tense.
Mm. Mm. Yes.
You trust me, tungeambia wazae, mzae angewasha hiyo gari na ikuje 200 kilometers per hour na huwezi jua kama watapata accident.
Mm. Yeah.
So kila kitu ilikuwa tu God aliplan tu personally.
Mm.
So huyo jamaa alinilipia hiyo food, hata I didn't spend any cent kwa hiyo food.
Mm. Oh boy, anaitwa nani? Unakumbuka jina yake? Mata kumuuliza.
Sikumbuki jina yake, sikumuuliza na hata sikuchukua namba yake.
Mm. Mm. Na uko emotional hii time sasa umebonga na bro wako, si hiyo ni time to get emotional mpaka hata unaweza.
Mi nilikuwa nimejam because man, zile vitu nimefanyiwa bana, mi nilikuwa tu na hasira bro.
Mm.
Nilikuwa tu na mahasira bana. Ai hapana man. Alafu nime lose weight bro.
Mm.
Nili lose 10 kgs in a span of 17 days.
Yeah, hiyo ni crazy.
10 kgs bro. So kaa ningekaa mwezi, ningekuwa nakaa karatasi.
Mm. Mm.
So at the same time maybe unapewa food zimecontaminatiwa, una fiat haujielewi.
Mm. Mm.
So huyo jamaa akanilipia dema, akaniambia before hata ualight gari uende kwenyu, acha nikubuyie hoodie.
Mm.
Naona unatemeka mbaya sana.
Mm.
Hata ili generator ya kule kwetu we ndo was.
Mm.
Akaniingiza hapo hivyo kwa kasoko, kama masoko hapo hivyo, akanishiki.
Hii ni kaa saa ngapi sasa?
It was at 4.
Mm.
Akaniingiza hapo kwa mama fulani, ndio amefungua beli yake mpya ya jackets.
Mm. Mm.
Again it was God's plan.
Mm.
Tukaenda hapo because trust me, tulizunguka soko, hakuna mtu alikuwa amefungua.
Yes.
On the next step ya kugive up ndo tunaona madam pale hivyo anafungua beli yake ya jackets.
Mm.
Akatujenga jacket hapo, akanilipia 400 shillings na akanibaia mask ya mbao ya kufunika uso nisionekane.
Mm. Mm.
So akaniambia tuende sasa kwa mat. Sasa kwa mat nikamwambia, bro, umenilipia kila kitu bana, usilipie hata fare.
Mm. Mm.
Wacha mimi mwenyewe nijilipie man.
Mm.
So nikajilipia fare.
So bado kuna ile thao.
Niko na hiyo thao nikapeana pale hivyo kwa office desk 300 shillings, nikarudishiwa 700 bob, nikaekwa kwa mfuko.
Mm. Mm.
Nikaenda kumpea do ya mshukrani, akaniambia hapana, mimi sidai bro, me have done my work, weenda fiti, nitakuwatch kwa TV, enda usalimie wazae.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaingia kwa gari shwap hadi Embu.
Yo trip waga how long? Embu to Nyeri?
Nyeri to Embu ni 1.5 hours ama 2 hours ikienda sana.
Cause gari inashinda ikistop.
Ehe.
So hii time gari ikistop si ulikuwa na tension cause haujui nani anaingia.
Nilikuwa na tension, alafu tena nilikuwa huko backbench.
Mm.
Nikiangalia nyuma nione kama bado nafuatwa.
Mm.
Juu huwezi jua maybe kwa mwili uliekewa tracking ama nini.
Mm.
So luckily tulifika fiti.
Mm.
Mungu aliokolea for the masses za kutravel.
So kafika Embu saa ngapi?
Embu nilifika 7:45.
Oh, okay. Mm.
Tulianza safari at around 5, 5, at around 6. At around 6 ikielekea 6 sasa, juu nilikuwa naona jua inatokea sasa huko chini.
Mm. Mm. Mm.
So kafika Embu hapo stage ya Nyeri, nikasema sitatembea hadi home, acha nichukue nduthi for my own safety purpose.
Mm. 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 Na msanduthi anakujua by hii time.
Msee wa nduthi alikuwa tu ananiangalia hivi, hii uso, hii uso, hii uso.
Mm.
Alafu tena nimevaa mask, so lakini bado anaona hii uso nilionea wapi.
Mm. Mm.
So ndo huyo amenileta fiti hata notice.
Mm.
Nikamjenga chwani.
Mm.
Animjenga, so nikamwambia wewe keep change man, keep change.
Mm. Mm.
Nikaingia hapo home.
Mm.
Kuingia home hapo hivyo karibu na home sasa kwa gate, wamama wengine hapo wanafanyanga job hapo kwa lodging.
Mm.
Hakunotice huyu ni mimi nimepita, lakini kuna kitu iliwaambia huyu jamaa ni nani amejifunga funga hivi na kihoodie na mask, kwani ni thegi ama ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Nikaingia fiti, nikafungua mlango, kumbe imefungwa, walikuwa wamelock, hawakuwa wameamka.
Mm. Maparo.
So nikabishabisha mlango, nikabishabisha mlango.
Mm.
I have a dog at home called Butch.
Mm.
So nikaita, nikaita, Butch ikasikia, ikaanza kubweka, but kubweka in a happy way.
Mm.
Huyu ni Billy.
Mm.
Unajua dogi zinakuwa na milio tatu, kuna ya danger, kuna ya furaha, na maybe kama ni msii kama nini.
Yeah. Mm.
So ilikuwa inabweka ya furaha.
Yeah.
So madhe ndio akatoka kuangalia ni mbona hii dogi inabweka.
Mm.
Mzae naye alikuwa tu like, ah, hii dogi inabweka, maybe ni tupaka tunapita pita hapo nini.
Yes, yes. Mm.
Lakini madhe alinotice kuna kitu.
Mm.
So venye madhe alifungua mlango, nikasema, "Mam." Mama alikuja akaambia mzae, "Ndo huyo mtoi amekaa manze."
Mm. Mm.
Wakakuja wakanichukua hapo hivyo kwa gate akilia vibaya sana. Mzae hata was very overwhelmed na my presence. Madhe hata hakuwa anaacha kulia, namtuliza, namwambia, "Mama, acha kulia, sasa nimerudi bana."
Mm. Mm. Mm.
Mi sikutaka hata mzae aite wasee huko awaambie Billy amefika. I just wanted to be low key.
Mm.
Lakini he did the contrary bana.
Mm.
Akaenda akachapia wasee, "My son is back." Huko kulijaa within 2 minutes.
Yeah. Siku zinajua watu wamekuja prayer.
Man, 2 minutes kumejaa hivi, watu wametaka kuona huyu ni nani alipotea.
Mm. Mm.
Wengine wanataka kuona Billy Mwangi alienda wapi. I used to have mimi, by the way, ni mtu wa watu huko Embu, so almost all of Embu town ilikuja hapo kwetu kuniangalia, mabeshte nini.
Mm. Mm.
So nikaambiwa, tuingie kwa nyumba sasa bana, tumekaa sana hapa nje, mama analia, mzae naye ako hapo akipigiwa masimu. By masimu zao zilikuwa zinapigiwa bro, simu iko hapa inalia like in 1 minute you have 15 missed calls.
Mm. Ya kuzi anapiga, huwa anapiga, huwa anapiga.
Huyu anapiga, anapiga, hii inagongana, anapiga, anapiga, Billy, Billy, Billy amerudi, Billy amerudi, Billy we. So tuliingia keja, nikapewa chai na mkate.
Mm.
Bado wengine wanaingia, visitors wanaingia kuniona, visitors wanaingia kuniona.
Mm.
Madhe akasema, "Hey, hata hatukai hapa sasa, we enda hosi bro, you might be suffering, maybe umepigwa huko, umepewa nini, abu twende kwanza first thing hospitali."
Mm. Mm.
Teketeke nikaekuwa hapo hivo hadi hosi. Tukaenda na mimi, mzae, madhe.
Mm.
Bro aliachwa keja to handle issues za home, so definitely hakuna mtu angeachwa huko, so hakuna mtu hakuna venye tungeacha keja bila msee.
Mm. Yeah.
So alibaki hapo hivo, tukapelekwa hosi, nikatibiwa pale na kule, and that was it.
Mm. Mm. Mainstream media walisikia news saa ngapi na walikuja, walifika kukuona saa ngapi?
Mainstream media, venye tulifika hosi, they had received news via X, because kuna best yangu hapo hivo alipostingi X, akapost FB, ikanasa.
Mm. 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 Mm.
So immediately Larry Madowo, of which I really thank him a lot, akapigia mzae, akamwambia, "Abu nitumie picha ya your son saa hii na mamake saa hii, piga picha tu, send it to me, I'll post on my X."
Mm. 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 Oh, okay. Mm. Mm.
So Larry was one of the first person to break the news that Billy is back.
Yes. Yeah.
And from there media's mob zilikuja hiyo hosi, but the doctor alisema Billy is in a critical condition, hajielewi, ako na mashida, amepigwa huku, amepoteza kgs, wacha kwanza tumtibu in a private room, away from media ama away from interviews, mutaona Billy ataleta date.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
So mi niko hapo hivyo nimepigwa ma injections nini, sijielewi, but I was following on TV, kulikuwa na ka TV hapo hivyo, so najiona tu.
Mm. Mm. Yes.
But I wasn't happy that I'm trending in that scenario, because me expect to be trending on vitu zinahusu success na nini, si vitu zinahusu na abduction na kupigwa na whatever na making my family suffer.
Yes. Mm. Yeah.
So another person that I really love to thank is my area MP called Gitonga Mukunji.
Mm.
He was the first politician and leader to come to that hospital
Mm. Yes.
kuniona.
Mm.
Na
Is it the one who was later charged na terrorism?
yeah, he was later charged with terrorism juzi juzi tu.
Yes.
Na he was the first guy to come and see me.
Yes.
Na niliambiwa yeye ndo alilead the peaceful protest in Embu for my release.
Mm. Yes.
Alisema hakuna kazi itafanyika Embu mpaka Billy arudishwe.
Mm.
Hakuna mtu ataoperate any business platform in Embu mpaka Billy aachiliwe.
Mm. Yes.
All things were held pause mpaka Billy arudi.
Mm.
Na is one guy that I actually believe in leadership yake, na alinisaidia sana kushikilia wazazi, kunishikilia mpaka nirudi.
Yes.
Let me give him his flowers for that what he has done.
Mm. Yes. Okay.
And also to thank all the people of Embu. Watu walifunga mabiashara because najua ni ngumu sana mtu aweke biashara yake pause for something alafu usiku atakula nini.
Mm. Yeah, so hizi images ushai ukiziangalia ufilaje? 'Cause hiyo sasa ndiyo protest yake. Unachikila alitokea.
Watu walitokea ili kwa hiyo siku alirudi town kuambia wasee Billy amerudi na tunawashukuru.
Mm. Mm. Zi ilikuwa 27th. Hii ni ile time sasa wana protest juu yako. Hii sasa bado ulikuwa sa captivity for 6 days.
Oh,
Mm. Achikula so alitokea.
Watu walitokea.
Mm.
So like nilikamleta kuziona hizi images and naona yenyewe ilikuwa massive because hata walienda kwa police station kujaribu kutafuta Billy kako kwa hizo cells,
Mm. Yes. Oh, okay. Okay. Mm.
lakini sikuwa huko.
Mm.
So yeah, he did a massive job in leading the protest in Embu.
Yeah, 'cause nachiketa hapo alikuwa ametweet hiyo on the 6th hiyo, "We thank God that Billy Mwangi has been found alive and unharmed as we had demanded." Then ikakuwa, "I've taken time to visit the hospital where he's been admitted for check as a result of trauma." Yes. Wow. So of course after experience kama hii, that first night ulidu ulilala hosi ama ulilala home?
Before hata nikujibu hizo,
Mm.
I will take this opportunity pia kushukuru watu wote wa Embu for definitely kutokea na kunipigania ndo nirudi.
Yeah. Mm. Mm.
Is to thank also my church, ACK Old Stadium.
Yes. Mm. Mm.
Huyo archdeacon wao aliniombea kila siku, and Sunday zote the first prayer item ilikuwa Billy Mwangi arudi.
Mm. Mm.
Na I remember on that 5th, which was on Sunday, I was told by my mom that Archdeacon alisema Billy atarudi on Monday.
Mm. Mm.
I have faith in God, Billy atarudi on Monday.
Mm. Mm.
And ilikam kupass.
Yeah.
Another thing I would really appreciate ni mabeshte wale walinishikilia, watu wangu wa ex pale, tuko pamoja manze, na Larry Madowo, mabloggers huko X, I really appreciate them.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, pamoja na kina Easter, kina nani, kina KYK huko kwa X, kina Mustard Cash, my area MP as well.
Mm. Mm. Yes.
Wako wengi, sitawataja wote, but I really appreciate them manze.
Mm.
So on the first night after hiyo matokeo,
Mm.
niliambia doc sitalala hiyo OC. Mimi niko na trauma sana bana. Mimi hata I was fearing for my life yet again.
Mm. Yes.
Nikamwambia wewe nimalizie na si tafadhali, mi naenda home bro.
Yeah.
So akaniambia ni sawa basi, kaa utadoze wacha nikuache na madawa, wenda home.
Mm. Mm.
Tukaenda na wazae hadi home.
Mm.
On the first night sikulala bro.
Yeah, 'cause naweza guess.
Nilala at 6 a.m. in the morning.
Mm.
Nilikuwa macho na tenje yangu tu hapa nikiona we kumbe I was actually massive.
Mm. But tenje alikurudishia ama sa ilibidi ba ingine?
At the same time, simu hawakurudisha, waliachwa nayo.
Mm.
Kuna siku niliwarudisha simu, nirudishie simu, nilipigwa na mabare zingine noma sana.
Mm.
Waliachwa na tenje yangu tu.
Mm.
Na hiyo tenje nakumbuka ilifanya ni sweat sana because I bought that phone with my first salary.
Mm.
It was actually costing a total of 40,000 shillings.
Mm. Mm.
So ni ile sweat tu yangu, na hata unajua hiyo siku sikuwa nimelipia keja.
Mm.
Nilisema sitalipa keja, acha ni buy phone. Juu kaa sita buy phone, sitai buy tena.
Yeah.
But uzuri hata keja nilisaidiwa kulipwa na my best friend.
Mm.
So Hiyo usiku sikulala, alafu tena mlango ikifunguliwa nasikia ni kama niko ile base nilikuwa. Juu nakumbuka mama alifunguanga mlango ya kwenda kupea chicken food.
Mm. Mm.
Nikafikiria bado niko huko, nafunguliwa mlango.
Yeah, oh, mm.
Lakini kumbe niko home.
Mm.
So I only slept for 3 hours.
Mm.
Nikaamka 9.
Yeah.
Kuamka 9 ndo napata another YouTube
Mm.
host anajiita The Alpha House.
Mm.
Walikuwa hapo in preparado ya kunihost, ya kuniambia what happened, what went through.
Mm. Yes.
And kwa hivyo tu that was the way it went. But personally, if ningejua, I wouldn't have done that interview, because I felt like they were just after the views.
Yes. Mm.
They are not after getting to actually help Billy.
Yeah.
Because the moment walini interview, they went kabisa, walitokomea kabisa.
Kwani help? Mm.
I've never heard of them again.
Mm. Mm.
They've never come back to say, "Billy, by the way, ulitujenga nini?
Mm.
Billy, by the way, kuja sasa kwa media yetu tena, we host you again, tell us sasa vizuri kuliendaje."
Mm.
So they were just after views.
Mm. Oh, so walikujaga 7th au?
Walikamingi, yeah.
Oh.
On the first day.
Mm. Na walijuaje utakuwa ready kutoka? Ama walikam tu kuexperiment?
They asked my dad.
Oh, okay.
Yeah. But sisi hatukuwa tunajua tu, like kumbe ni watu tu wa kutake opportunity.
Mm. Oh, okay. Alafu budako, like afterwards ukiwatch the videos of how much effort aliput kutry kukuget freed, ulikuwa na feel aje? Na ama yeah.
If kuna one of the bravest, courageous man that I know in my life ni my dad.
Mm, mm.
Because huyo mzae ilikuwa my first time kuona mzae akilia. Sijaiona mzae akilia kwa hiyo keja, hata akuwe na stress gani.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna time tulikuwa na watoi, alikuwa na stress, ananilipia school fees. Niko na school trip ya kuenda, nalipa 8000, mama hakuwa job hiyo time.
Mm. Mm.
So hata mi nilikuwa naona, mbona haulii?
Mm.
But bro, umeona machozi ya mzae wako for the first time, hiyo hata ndo inafanya ni jam zaidi, because I demand to know who did this to me, who made my parents suffer.
Mm.
Sasa kama madhe yangu kitu mbaya ingemfanyikia hosi juu ya pressure, kungeenda aje?
Yes. Mm.
Singejiblame, mi ningeblame hao wase.
Yes.
Siwezi jiblame, me I was fighting for my nation.
Mm.
Na inakubalika, inaeleweka. Everybody can do that as long as you are doing it channeling for the betterment of this nation.
Yes.
So mi nilifeel mbaya, but I was really overwhelmed with the fight that my dad gave.
Mm.
Ameenda media station zote, ametafuta Larry Madowo, ame tweet pia, ameenda Facebook, amenipost, ameambia close friends that Billy is missing, ameenda kotini.
Mm. Mm. Mm.
Hata sikumaliza hiyo video, hata ukinionyesha sitaimaliza, because mi nilikuwa na feel mbaya nikiona mzae wangu analia.
Yeah, no, yeah.
Si kitu ati poa ati nitamaliza video.
Mm, mm, mm. Mm.
Kuna time mzae alinikalisha hapo hivyo chini akaniambia, "Abu nikuwekee TV uone nikilia."
Mm.
Nikamwambia mi sidai kuona ukilia, we tu enda tu next, eka ya maandamano
Mm. 'Cause that video najua was sad for even sisi wale hatukujui.
man.
Tulikuwa tunaona najua 'cause to see a man cry like that, najua ilikuwa like one of those images that will stay forever na sisi.